Bwana, mzigo wa leo ni historia ya kweli kabisa ambayo ishawahi kutokea huko Nigeria, ambapo paroko wa kanisa Katoliki aliingia kwenye dhambi ya kuzini ambayo ilimletea matatizo makubwa sana. Basi ungana na mimi kwenye huu mzigo, ila usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Bwana, movie yetu inaanza kwenye hiki chumba cha kuungama dhambi. Kuna huyu father ambaye anaitwa Father Francis, yuko na huyu bidada. Huyu bidada akawa anatubu dhambi zake, akawa anasema, "Father, nimekuja hapa kutubu dhambi zangu na leo naamua tu kusema ukweli, labda Mungu atanisamehe. Nimejaribu sana kujizuia lakini nimeshindwa. Yaani Father, nimetokea kukupenda, natamani nilale na wewe hata usiku mmoja. Yaani Father, unidungunyue tu, mimi nitakuwa nimelizika." Father Francis akawa anamwambia, binti, mtumainie Mungu wako, mtumainie Bwana wako ili akuepushe kwenye majaribu kama haya. Sasa Father Francis akawa anamwambia hivyo huku akiwa anaendelea kumwambia, mimi siwezi kufanya hivyo unavyotaka. Mimi nimeutoa mwili wangu kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo, kwa hiyo siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo binti, wewe endelea kuomba Mungu ili aweze kukuepusha na jaribu kama hilo. Huyu demu akaendelea kubembeleza kinoma noma, lakini Father akaona mambo yasiwe mengi, akaamua kuinuka na kuondoka zake na kulishinda hili jaribu. Sasa baada ya hilo tukio, wiki kadhaa zikapita. Leo Father Francis akapokea barua kwamba amepata uhamisho kutoka parokia hii na anakwenda kwenye parokia nyingine. Sasa Father Francis kabla hajaanza safari yake ya kwenda parokia nyingine, akaamua kupita nyumbani ili aweze kumsalimia mama yake. Alipofika nyumbani, wakawa wanapiga stori huku wakawa wanapata chakula cha usiku. Sasa mama yake Father Francis akawa anamwangalia mwanaye kwa muda mrefu sana, lakini jicho ambalo alikuwa anamwangalia kama kuna kitu ambacho hakiendi sawa. Huyu mama akaanza kumwambia Father Francis, hivi mwanangu, lini utatuletea mjukuu? Father Francis akaanza kushangaa, mama, nikuletee mjukuu vipi wakati unajua mimi nimechagua njia ya Yesu Kristo? Yaani Father Francis alikuwa akubaliani kabisa na jambo ambalo mama yake anamwambia. Yeye ni mtu wa Mungu. Mama yake alijaribu kumshawishi sana kwamba inabidi apate hata mtoto na itakuwa kama siri, lakini Father Francis hakutaka kabisa kuelewa. Akaamua kuinuka na kuondoka zake. Akaona kama hapa ishakuwa jao, huyo moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Sasa alivyoingia chumbani kwake kitandani, akakuta bidada mmoja mlimbwende, yani akawa anamwangalia tu. Father Francis akamuuliza, "He, wewe bidada, umekuja kufanya nini hapa eh? Umetumwa?" Huyu bidada akaanza kusema, mimi nimetumwa na mama yako, nimeambiwa nije nikupatie mautamu, nikupatie viuno ili unipe mimba nikuzalie mtoto Father Francis. Sasa Father Francis akaona huu ni uhuni na huu ni ujinga kabisa, akamwacha yule binti akamfuata mama yake moja kwa moja na kumuuliza, mama, huu ni upumbavu gani huu? Kitu gani hichi eh? Mimi naweza nikafanya kitu kama hicho cha kipumbavu? Unajua kabisa mimi nipo kwa ajili ya Yesu Kristo eh? Mama, mambo gani haya? Mama yake akawa anamwambia, mwanangu, acha bwana eh? Wewe kubali kulala naye umpatie mimba, hiyo itakuwa siri yangu mimi, wewe na huyo binti na baba yako. Nani atajua kama umemzalisha mtu nje eh? Na utaendelea na hiyo huduma yako. Lakini Father Francis hakutaka kabisa kuelewa, maana imani yake ilikuwa thabiti kabisa. Yani Father Francis akaamua kuondoka kwa hasira, na usiku huo huo akavaa nguo zake na kuamua kusepa na kulishinda hili jaribu, maana hii ilikuwa dhambi kubwa sana ambayo hawezi kuitenda. Usiku huo huyo Father Francis akaamua kuondoka yani, na leo akawa amefanikiwa kushinda jaribu lingine. Yani Father Francis anapitia majaribu sana kwenye hii huduma yake. Sasa tukiingia mtaani tunakutana na familia ya watoto wawili ambaye mmoja ni wa kiume anaitwa Justin na mwingine wa kike anaitwa Desire. Mama yao akawa anawaambia, hebu fanyeni haraka, amjui kwamba leo paroko mpya anakuja, nataka tuone sisi ni wachelewaji tu wa kanisa eh? Haya, fanyeni haraka, twendeni kanisani, fanyeni haraka eh bwana. Basi wakafika mpaka kanisani na leo Father Francis akawa ameanza huduma yake mpya kwenye hii parokia mpya. Yaani hapa ndiyo parokia ambayo Father Francis amepangiwa. Basi misa ikaanza, Father Francis akaendesha misa vizuri kabisa, na baada ya muda akawa anagawa mkate. Sasa Father Francis akawa anaendelea kugawa mkate. Alivyofika kwa bidada Desire, Father Francis akawa ameganda ise kama sekunde kadhaa hivi, huku akiwa anamwangalia binti, yani jicho fulani la matamanio kweli kweli. Father Francis akawa ameganda pale, mpaka hata huyu msaidizi wake Father Francis akawa anashtuka, hawa vipi hawa washai kujuana sehemu? Lakini Father Francis akampatia mkate na kuendelea kuwapatia mkate watu wengine. Yani hii huduma ya Bwana inaweza ikamuingiza matatani, yani Father Francis. Sasa kama unavyojua, kanisa Katoliki lina utaratibu wa kutembelea waumini wake kila nyumba, na leo Father Francis ndio akawa anatembea nyumba baada ya nyumba. Sasa hapa akawa amefika kwenye nyumba ya kina Desire, ila yeye alikuwa hajui kwamba hii nyumba ni ya kina Desire. Basi alivyofika mama yake Desire akawa anamwagizia maji, we Desire, we Desire, mletee paroko maji. Basi Desire moja kwa moja akawa ameleta maji. He, he.
Alivyokuwa ameleta maji, Father Francis akawa amemuona Desire, akawa amepigwa na butwa huku akiwa anamshangaa kweli kweli. Hakutegemea kabisa kama atamkuta hapa huyu binti. Yaani Father Francis akawa anamwangalia tu. Hapa kuna kitu Father Francis kishaanza kumuingia machoni. Sijui ni kitu gani. Mimi sitaki dhambi. Basi baada ya muda Father Francis akaiombea ile familia. Na baada ya pale wakaingia kwenye meza ya kula, wakapata chakula kwa pamoja. Lakini Father Francis na huyu Desire wakawa wanaangaliana yani. Yaani kama kuna hisia fulani yani, kuta wanatazamana tu. Yani hao wakawa wanaangaliana jicho fulani la kimatamanio yani. Maana Father Francis alikuwa anamtazama sana binti na binti naye akawa anamtazama sana Father Francis. Eh bwana, mimi sijui kitu gani kitatokea. Mimi sijui hii hali itafikia wapi. Ila wewe ungana na mimi mpaka mwisho. Sasa hii hali ikazidi kutake presi, maana binti akawa anamuwaza sana Father Francis, na Father Francis akiwa anakaa peke yake akawa anawaza kinoma noma kuhusiana na binti, huku akiwa anamwambia Mungu wake, Mungu, jaribu gani unanipatia hili? Mbona huyu binti atoke kichwani kwangu? Hebu Mungu nisaidie mimi niweze kupona kwenye hili jaribu. Yani Father Francis kutwa akawa anamuwaza huyu binti, maana sura ya huyu binti ikawa inamjia mara kwa mara, yani hisia zikawa kama zimeanza kupanda. Father Francis anataka kuingia kwenye mtego wa dhambi ya kuzini, na kama unavyojua ukianza dhambi ya kuzini itakufuatilia nyuma kwa nyuma kama umauti yani. Sijui kama ataweza kutoka kwenye huu mchongo. Sasa leo mama yake Desire akamfuata Father Francis na kumwambia kwamba Father Francis, mwanangu anaumwa, tumempeleka hospitali, kapimwa kila kitu, lakini hakuna ugonjwa unaoonekana. Yani mwanangu anaumwa sana, naomba Father Francis ukamwombee mwanangu. Father Francis bila ajize, kwa sababu ni muumini wake, akamwambia twende. Basi Father Francis akafunga safari moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Desire. Alivyofika akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Desire. Alivyoingia ndani, Desire alivyomuona Father Francis, Desire akaa kama amepata mchaluko chaluko fulani yani. Father Francis akamwambia Desire, mama yako kaniambia unaumwa na nimekuja hapa kukuombea. Huyu Desire akawa anamwambia Father Francis, mimi siumwi Father Francis, ila tu ni moyo wangu unanitesa na hisi kuna mtu kama anampenda. Father Francis akaona hii ni michezo, akajifanya kama hajasikia. Akamsogelea binti na kuanza kumwombea. Father Francis akaangusha maombi kinoma noma, shukuru baba zako na mitaroto kila kitu yani. Maombi yalikuwa mazito kweli kweli. Father Francis aliomba kinoma noma mpaka binti akaona kweli hapa leo hili pepo linaweza likatoka. Lakini huyu binti hili sio pepo, na kama ni pepo basi ni pepo la ngono. Anamtamani Father Francis kinoma noma yani. Sasa Father Francis alivyomaliza maombi akawa anaondoka. Ile anaondoka, binti akamshika mkono Father Francis na kumwambia, Father Francis, nakupenda sana, moyo wangu unauma, nakupenda sana Father Francis. Father Francis akamtoa mkono kisha akaamua kuondoka na kuushinda huo mtihani, maana binti akawa analeta mazongozongo yani. Father sema ana moyo kweli kweli, yani ningekuwa mimi ningekuwa nimeichapa, au hata sio mimi. Wewe muumini wa mchongo, je, ungeweza kutoka kwenye hili jaribu? Binti mwenyewe unamuona alivyokuwa mtoto mtamu yani, aisee. Na baada ya hapo Father Francis alivyorudi kanisani akawa anawaza kinoma noma yani, huku akiwa anasema, huyu binti mbona ananijia hivi? Kwa nini muda wote namuwaza? Kitu gani hichi? Yani Father Francis kiufupi naye akawa ameanza kama kumtamani binti yani, ila sijui kama ataweza kutoka kwenye huu mtego. Yani hili jaribu ni zito sana. Sasa Father Francis akiwa anaendelea kuwaza, mara binti Desire akawa amekuja. Alivyokuja akawa anamwambia Father Francis, oh Father Francis, nakushukuru sana kwa kuniombea mpaka nimepona na nimekuletea zawadi. Basi binti akampatia Father Francis zawadi. Ile zawadi Father Francis akapokea na binti akawa anaanza kuondoka. Sasa binti kipindi anaondoka, bwana, Father Francis akainuka na kumsogelea binti. Alivyomsogelea akamkamata kiuno na kuanza kumpapasa huku akiwa anamsogelea kwa utaratibu, na binti naye akawa kama anautaka mchezo, yani anautaka mdude, akawa anamlazimisha Father Francis aanze, yani apige hata mate pale pale, lakini Father Francis akalishinda jaribu yani na kujitoa bwana, huku akiwa anamwambia binti, binti unaweza kuondoka, unaweza kuondoka, samahani sana kwa hili lilotokea. Bwana, binti akawa amesikitishwa kinoma noma na hili tukio. Yani hapa ndio unaambiwa unaiona na upewi. Hiyo ishawahi kukutokea mwanangu? Yani Father Francis akawa amejizuia na kulishinda hili jaribu aisee. Lakini hili jaribu ni jaribu zito sana. Yani Father Francis sijui kama ataweza kulivuka, maana huyu binti amekuwa akimletea michezo sana, na kama unavyomuona binti ni mlimbwende mbwembwembwe yani. Sasa leo Father Francis akawa pamoja kwenye gari na binti Desire, wakawa wanaenda kutoa huduma ya kiroho. Wakiwa safarini, binti Desire akamwambia Father Francis, oh Father, Nimesahau simu yangu nyumbani na siwezi kutembea bila simu yangu, nahitaji nikaichukue. Father Francis akawa anamwambia, oh, usijali basi nitakupeleka ili ukaichukue simu yako ili uwahi, maana hii huduma ya kiroho leo ni muhimu sana, na ukisema utembee kwa miguu hapa hutowahi. Basi hao moja kwa moja kuongozana mpaka nyumbani kwa kina Desire. Walivyofika nyumbani kwa kina Desire, humo ndani kulikuwa hakuna mtu kabisa, yani alikuwepo Desire na Father Francis tu. Sasa walivyoingia ndani, binti akawa anaenda kuchukua simu yake. Kipindi anaenda kuchukua simu yake, mara Father Francis akamwambia Desire, "Desire, happy birthday, leo ni siku yako ya kuzaliwa na kutakia siku njema sana." Binti akageuka na kushangaa kumwambia Father Francis, "Oh, kumbe unakumbuka siku yangu ya kuzaliwa? Hiyo inaonyesha kwamba unanipenda Father Francis." Binti akawa anamsogelea Father Francis kwa jicho fulani hivi la matamanio taratibu, huku akiwa anaendelea kusema maneno mazuri. Alipofika karibu kwa Father Francis, leo Father Francis akashindwa kujizuia, akamkamata binti kiuno na kuanza kumpiga mate. E bwana, na binti naye akamlukia Father Francis yani. Hey, hey, Father Francis akajikuta anamuongoza binti moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Yani leo akawa ameshindwa kabisa kujizuia. Leo binti lazima amegwe yani. Father Francis leo anaingia zambini, yani zambi ya kuzini haikimbiliki yani. Kama utoyaoge utayanawa. Haya ni kama maji yani. Sasa baada ya muda inamuonyesha Father Francis anatoka mbio mbio huku akiwa anafunga joo lake. Yani leo Father Francis nahisi ameichapa yani. Ukisikia leo ndo leo kuna dadaki wauni kama wote humu ndani, basi ndo leo. Baada ya tukio hilo, Father Francis anapokea simu na kuambiwa kwamba amehamishiwa parokia nyingine, anatakiwa kuhama. E bwana e. Yani Father Francis leo amefanya tukio hili la kulala na binti na amepokea simu kwamba anatakiwa kuhama kwenye hii parokia. Sasa siku zikazidi kukata na binti Desire ni mwanafunzi. Leo alikuwa shuleni hosteli. Sasa alivyokuwa hosteli, mara akaanza kusikia kichefuchefu, huyo akakimbia moja kwa moja mpaka kutapika. Alitapika sana yani mpaka walimu wakaamua kumrudisha nyumbani, na alivyofika nyumbani wazazi wake wakamchukua na kumpeleka hospitali. Ila alivyofika hospitali, daktari akampima kila kitu na kuwaletea majibu wazazi wake na kuwaambia kwamba mwanenu haumwi kitu chochote, ila nimempima nimejua kwamba ni mjamzito, ana mimba. Wazazi wake walishtuka kinoma noma, na walivyorudi nyumbani walimgombeza sana yani, hususan baba yake akawa anamwambia Desire, mimi nilizani mwanangu wewe ni bikra, kumbe sio bikra, ni binti mpumbavu kabisa. Nilijua ni mfano wa kuigwa hapa mtaani, umeamua kunizalilisha mimi baba yako. Wakawa wanamgombeza sana yani, huku akiwa anamwambia naomba utuambie hiyo mimba ni ya nani, naomba utuambie hiyo mimba ni ya nani kabla sijakuvuruga vuruga hapa. Lakini binti Desire hakutaka kabisa kumtaja mwenye hii mimba, lakini sisi tunaelewa kabisa hii mimba ni ya Father Francis. Sasa baada ya pale binti aligoma kabisa kuwaambia wazazi wake, na binti akawa anamtafuta sana Father Francis, lakini alikuwa hampati. Alijaribu sana kumpigia kwenye simu, lakini akawa hampati kabisa, na alijaribu kwenda mpaka kanisani, lakini akaambiwa kwamba Father Francis amehama, na binti alijaribu sana kumpigia Father Francis, lakini hakumpata. Yani du, hichi ni kisanga wanangu. Sasa sijui binti atafanyaje, maana kuilea mimba bila baba ni jambo gumu sana, na wazazi wake wamemwakia kinoma noma, na kama unavyojua Father Francis amehama kabisa kwenye hii parokia na hapatikani na hajulikani alipo. E bwana, tukutane kwenye sehemu ya pili, maana sehemu ya kwanza ndiyo inaishia hapa, ila usisahau kusubscribe, kulike na kushare mwanangu, lakini pia comment hapo chochote ambacho unahitaji kutuambia.
Zuko Movie.